Praise the Lord once again. This blessed evening, even the 18th day of the month of February, the blessed year of the Lord, the year 2026. I hope you have had a good day wherever you have been, maybe in your business, in your place of work, in the different places you have been. Seeing the end of the day, seeing the night again is a miracle from the Lord, and we give him all the glory. So this blessed evening, welcoming you is I, Pastor James Ooko Muruka. I'm born again, and Jesus Christ is Lord. I hope that you are going to be blessed as you join. I'll just request you maybe forgive me for the voice. I know I've done a lot of talking, but I know in time it shall be well. And because I have a word, and God has given me a word, I do not hesitate, but share it with us. And I know in whatever form, God will minister to you. So welcome to this program, Encounter with the Grace of God. This is a program that comes to us every evening, so long as God gives us time, God gives us bundle, and God gives us a word. So whatever I'm sharing with us, I can attest to you. Maybe in the whole of the day, I was just having a prayer before God. Father, what would you wish or plan for me to share with your people? And as the time went by, God has given me a word, and I can assure you, it is a word that has challenged my faith. It's a word that has encouraged me. It is my word. And I can tell you, this is a word of season for me, because I know where I'm going through. God has spoken to me. And if there is something I have always encouraged myself, in whatever you are facing, what will make a difference is the word of God upon your life. Do you know this, my friend? What will keep you even during difficult time? It is not your strength. It is not how strong you are. It is only the word of God upon your life. I was just thinking of the many biblical characters. Look at this man called Abraham. God is calling him, even if from a land that is not known, to go to a land that is not known. And he's starting a journey from nowhere. He doesn't know where he will go. But I thank God because as God was calling Abraham, he told him, Abraham, you will go to a land that I will show you. That means what, Abraham? Sometimes it may look like you are confused. Sometimes you may wonder, where is he? But there is a word upon Abraham. There is a land I will show to you. And also there is a word. Abraham, I will make you a great nation. Abraham does not have a child, but there is a word in upon Abraham that Abraham, you are not just a one man. You are not just with your wife. There is a nation in you. And despite everything, even the old age and the years that have advanced, but the word of God upon Abraham was able to sustain him. Even when they went to a foreign land, when the king maybe wanted to mess up with Sarah, the king could not be able. All that was able to shield Abraham from all the challenges and the battles and the misunderstanding and the question was just a simple word. There is the word of God upon Abraham. Look at somebody like David. David has already been anointed, and God has the anointing of God has fallen upon David. Even though Saul will try to seek to kill him by every means, or even making a word, this young man, I must kill him. What preserved David was the word of God, was the anointing of God that was upon him, that David, you shall become a king of the Israel. Look at somebody like Moses. God has given a word upon Moses, even when he was being born, that this is the deliverer of the children of Israel. That's why even the 40 Potiphar's wife could be able to give him the name Moses prophetically, that drawn from the river. That means there is a word that Moses, you're not just an ordinary child. Moses, you're not just another survivor. There is a word of God upon Moses that Moses, I have called you. You are the one that is going to deliver the children of Israel. Despite all the weaknesses of Moses, there was the word of God upon Moses. Look at somebody like Gideon, a young man, the least of the last born of the least family. And God has told Gideon, you are the one I will use to deliver the children of Israel from the Midianites. My dear friend, it doesn't matter your education. It doesn't matter your position. But when there is the word of God in your life, it will preserve you even in the difficult state, in the difficult situation. Look at somebody like Mary. Look at Joseph. What preserved them was a simple thing. There is the word of God upon their life. That's why this evening I start by telling you, if there is a precious thing that you must always seek, is to have the word of God. Even though there is fire, even though there is difficulty, the word of God upon your life, it has a capacity, it has a power to preserve you in every matter in the name of the Lord. You cannot fail to think about Joseph. Joseph is born. There is a dream that Joseph, you will become great and your brothers will bow to you, even though they try to kill him prematurely, but they could not be able, because upon Joseph there was a word that Joseph, you will become a king, you will become a great man, and your brother and your sister and your people must bow before you. My dear brother, the important thing in life is to have the word of God upon your life. That's why this evening, as I'm going through whatever I may be facing, if there is something that I keep me moving, if there is something that continue helping me, is when I know there is the word of God upon your life. This blessed evening, welcoming you. It's I, Pastor James Oko Muruka. I'm born again and I love Jesus as my personal savior. Thank you for the many that are joining. Thank you for the many that are liking. Thank you for the many that are even sharing. I kindly request you, you can like and share and even feel free to comment. By doing so, you are making this word even to reach the many people that I personally, I may not be able to reach. And you know what? Maybe this word you may find it is normal to you. Maybe you may say this is not a big deal, but there is somebody somewhere you may never know who is just waiting for a word like this that we are going to share today. And this word can make a change. This word can save a life. This word can bring a transformation. This word that you are preaching can restore hope to the hopeless. So I kindly request you that you can share with a friend, you can share with a group, you can comment, and also you can like. And as you do that, you are not only supporting me, but you are supporting the work of God, even to continue in the name of Jesus. So the blessed evening, I'm coming back with the word. And my word tonight is that stand firm and defend your field. That is a word that God has laid in my heart to tell somebody tonight, that stand firm and defend your field. There is a promise, there is a place, there is a miracle, there is something that God, there is your portion, and you have to stand firm and defend your portion in the name of the Lord. Therefore, my message is stand firm or stand your ground and defend your field. That is a call that God has called me. That is a call that I feel within me to tell somebody tonight, you have to stand firm. You have to stand your ground and defend the field, the promise that God has given you, the word of God upon your life. You have to stand firm and defend what God has given to you. My Bible scripture that I will be basing this teaching is in the book of 2 Samuel, chapter number 23 and verses 11. You can go with me in the book of 2 Samuel, chapter 23 and verses 11. Stand firm and defend your field in the name of the Lord. Stand your ground. Don't be moved. Don't be shaken. Don't be a woman or a man who can easily be shaken by the threats, by the things, by the words that people will throw your way.
You have to purpose, I will stand my ground and defend my field in the name of Jesus. Allow me, join with me, the book of 2 Samuel 23 and verses 11. The Bible says what? The Bible says in the book of 2 Samuel 23 and verses 11. Next to him was a young man called Shammah. I like Shammah. May God raise a Shammah tonight. May you become a Shammah. Next to him was a Shammah. Was Shammah, son of Agee, and a Hararite. When the Philistine banded together a place where they were filled, there was a field full of lettuce. Israel troop fled from them. Yani, these are men of David. I remember there's a time I preach a message, men of David. And this Shammah is among the men of David. Men that fought together with David. Men that were able to fight some battles to give David a victory. And we have been told about Shammah. Shammah was among the people who understood when the Philistine, they had banded together or at a place where there was a field full of lettuce, and the Israel troop fled from them. It was a battle time, and in the battle time, the troop of the Israel, they ran away and they left the ground. But there is a man among the 12. Oh, my dear friend, verse number 12. Allow me to read it. Verse number 12, very important. The book of 2 Samuel, chapter number 23 and verses 11 and 12. Just go to verse number 12. Very important. Remember, my simple word is stand your ground and defend your field. We are in a battle here. And the Bible is very clear, very open, saying the troop, wanajeshi wa Israeli wakatoroka wote. Yaani wadui wametokea, wameshika lile mji, na hiyo ni mji ambayo ilikuwa na lentis, ilikuwa na jambo nzuri. Maadui wamezingira, wameshika ile mahali, lakini kuna mtu anaitwa Shama. Ninaomba kwa jina la Yesu, si Mungu akuinulie roho ya Shama. Kuna roho ya Shama, son of Agee. Huyu ni mtoto ambaye alisema hapana, hata kama wanajeshi wote wametoroka, mimi sitatoroka. Hata kama wengine wanakata tamaa, mimi sitakatishwa tamaa. Hata kama wengine wanainua mikono, mimi sitainua mikono. Shama mwana wa Agee akasema hapana, mimi sitatoroka na wengine. Alikuwa amesikia ujumbe ambayo inasema Shama, stand your ground and defend the field. Oh, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ambia mwenzako stand your ground and defend the field. Kama unanisikiza, unaweza sema tu hapo, sema stand your ground and defend your field. Sema mimi sitatoroka na wengine. Verse number 12, tusome pamoja. The book of 2 Samuel chapter number 23. Sorry, I'm coming in a short while. Katika jina la Yesu. Second Samuel. Pole pole tu, lakini kile nataka ushike ni kwamba my friend, wakati mwingine kwa maisha vita sio ya kutoroka, lazima usimame your ground. Usiwe mtu wa kubabaishwa na kitu kidogo, mimi nimeacha nimeenda. Hapana, not retreat, no surrender. Napenda roho ya wanajeshi. Wanajeshi sio watu wa kurudirudi nyuma, ati imewaka unafikiria kurudi nyuma. Shama alisema ndio watu wametoroka, lakini mimi Shama mwana wa Agee, mimi nitasimama, nitapigana, shamba yetu haitaenda, kilicho changu sitanyang'anywa, ile ambaye Mungu amenipea sitaruhusu ipotee, nitapigania kilicho changu. Nimekuja niambie mtu usiku wa leo ya kwamba lazima usimame upiganie kilicho chako. Ah, haleluya! Biblia inasema nini? Verse number 12. Pole pole tu, najua kile nanena, maana ni ujumbe wangu mimi na imenibariki. Verse number 12. Wacha nisome 11. Maana nimesikia niongee na Kiswahili, wacha nihubiri na Kiswahili kidogo. Biblia inasema pale, baadaye yake palikuwa na Shama mwana wa Agee Mharari, nao Wafilisti walikuwa wamekwisha kukusanyika huko Lehi, palipokuwa na konde lililojaa mindengu. Yaani palikuwa na ndengu mahali. Kuna shamba ya ndengu ambayo imewekwa vizuri, kuna shamba ambayo iko na kitu kizuri, lakini wakati huo Wafilisti wamekuja, wametaka kuteka nyara ile shamba ambayo iko na ndengu, iko na mindengu, ama iko na chakula, iko na rotuba, iko na kitu kizuri. Na wakati Wafilisti wamekuja, Biblia inasema jeshi la Waisraeli wakatoroka. Ah, my dear friend, unajua ninaposoma hii hadithi, wakati mwingine watu wanatoroka wanaacha mazuri. Watu wanatoroka waache baraka zao. Watu wanatoroka waache urithi wao. Mtu anatoroka anaacha urithi wake. Niko hapa nikwambie, simama upiganie mji wako, simama upiganie kile ambacho Mungu amekupea. Usiwe tu rahisi wa kupeana. Biblia inasema nini? Verse number 12 inasema, lakini ila huyu ambaye anaitwa Shama alisimama katikati ya konde. Hey, nataka uone hizi mistari miwili nilisoma ikanibariki. Wanajeshi wote wametoroka, lakini huyu Shama akasimama katikati ya konde, akasimama katikati ya shamba, katikati ya shamba. Hey, haleluya! Inasema nini? Huyo alisimama katikati ya konde lile akalipigania, akalipigania. My dear friend, niruhusu tuniseme hivi, maana najua na ubiri na Roho pia ananisaidia. Mambo mengine my friend, lazima upiganie. Wacha kuwa mrahisi rahisi tu ati inachukuliwa na unaona. Hapana, nimekataa kilicho changu sitanyang'anywa rahisi rahisi. Kile Mungu amenena hakitatoka, haitapotea rahisi rahisi. Shama akasimama katikati ya shamba, katikati ya shamba, wakati wengine wote wametoroka, wakati wengine wote wametoka. Huyu anaitwa Shama yani mwamudu, man of David, akasimama akasema, mimi sitatoroka. Ai, my dear friend, unajua wakati kwa nahubiri ujumbe niliambia watu, Mungu akuinulie Shama. Mungu ainue mtu ambaye atasimama hata wakati mambo ni mazito. Huyu Shama akasimama, na Biblia inasema nini? Akalipigania, akawaua Wafilisti, akawaua Wafilisti, naye Bwana akafanya wokovu mkuu. Yaani mtu mmoja akasimama katikati ya shamba akaambia Wafilisti, hata kama mmechukua za wengine, hii yangu hamtachukua. Ninaomba nikoroge mtu imani ambaye utasema kweli, hata kama wengine ulimaliza, mimi hautanimaliza. Ninaomba kwa jina la Yesu, maadui zako wakutane na wrong number. Ninaomba wachawi wa kwenyu wakutane na wrong number katika jina la Yesu. Wale watu wanaangushanga wengine wakutane na wrong number. Wale wanachezanga na waume na wake wa wengine wakutane na wrong number. Uwaambie, sikiza, nitasimama, nitapigania kile ambacho Bwana ameahidi. Roho ya Shama ni roho ambayo inasimama kupigania ahadi za Mungu. Kama Mungu amenena, Shama akasema mimi siondoki. Shama stood in his style. Shama took his stand in the middle of the field and defended it, na akawamaliza Wafilisti wote na akaleta ushindi mkubwa. Naomba kwa jina la Yesu, si ruhusu Mungu leo akutumie kuleta ushindi kwa familia yenu. Si ruhusu Mungu leo akutumie kuleta ushindi katika boma mahali umezaliwa. Si ruhusu Mungu leo akutumie kuleta ushindi mkubwa. Na ili ifanyike, lazima upate neema, lazima ushike roho ya mtu anaitwa Shama. Na Shama roho yake ni gani? Ni roho ya kusema ya kwamba hata kama wengine wanatoroka, mimi sitatoroka, mimi sitakata tamaa, mimi sitaachilia, mimi sitagairi, mimi sita compromise, mimi sitaondoka mpaka nimuone Mungu kile atatenda. Shama akasimama, na nashukuru Bwana, maana Shama hakusimama kando kando ya shamba, alisimama katikati ya shamba. Ninaomba leo kwa jina la Yesu, wewe ambaye unanisikia, si usimame katikati ya shamba ya kwenyu, si usimame katikati ya hiyo matatizo inaendelea kwa boma yako, Usimame katikati ya hiyo biashara na uambie hii biashara sifungi. Katika jina la Yesu. Usimame useme hii biashara haitaanguka. Mimi ndiye Shama, sitakata tamaa, sitaanguka, nitasimama. Wanajeshi wote wametoroka. Unajua hata kanisani mpendwa, wakati mambo inaharibika watu hutoroka. Mimi nishaona watu hata marafiki. Naambianga watu shukuru Mungu sana. Marafiki zako wengine leo mnakula na wao nyama, mnafurahia sana, mnapigana pamoja high five. Wacha kitu itokee. Wengine wanatorokanga, hawezi ukawaona. My dear friend, watu wanakuwa mteja, watu wanahama, watu hata wengine wanaanza kukupiga. Niulize Jemo, nitakwambia haya nimepitia. Lakini kuna mtu ambaye anaweza simama na wewe aseme kama ni mbaya mbaya, kama fire fire, tuko hapa pamoja. Kama ni kulia tutalia, tuko pamoja, siondoki. My dear friend, naomba mtu akuwe na roho ya Shama. Shama akasema wanajeshi wote wametoroka, lakini mimi sitoroki. Meaning what? Shama anasema I'm not going to give up. I'm not going to compromise. I'm not going to surrender. Wacha nikwambie mpendwa, usiwe wa haraka kusurrender. Ati kitu kidogo imefanyika, unajua huyu akianza inakuanga tu unakata tamaa. Hapana, mwambie wewe umegonga wengine, lakini mimi umepata wrong number. Wakati mwingine nasemanga hivyo, yani wacha watu wapate wrong number, watu watawasimamisha, watu watawakomesha. Unajua nimekuwa na kazi na watu wengine wanaogopewa, ati huyu akianza kai utaenda. Mimi nilisema wewe umepata wrong number, unaweza gonga wrong number. Kabla niende ni wewe utaenda. Ai, na sio kiburi. When I stand on the promises of God, ninaposimama kwa ahadi za Mungu, simamia ahadi za Bwana. Unaenda wapi? Kwa nini utoroke? Kwa nini uinue mikono? Kwa nini ucompromise? Ati wacha tu nikubaliane ni sawa. Sawa namna gani? Sio sawa. Sio sawa. Stand your ground. Huyu Shama angesema hata wengine wametoroka, hii shamba si niache tu niende kwa, hata nitapata ingine huko mbele. Shama alisema hakuna kutafuta. Kama niko na hii nitatafutanga nikiwa na yangu, sitatolewa kwa yangu ndo niende nitafute. Shama akasema hapana, nitasimama hapa, nitapigania hii shamba, nitasimama na Shama peke yake. Maandiko inasema kwa mstari wa 12 aliwaua Wafilisti wote. Yaani mtu mmoja akasimama. My dear friend, will you stand your ground? Najua pengine unaniambia mchungaji, napitia mambo mazito. Unaniambia mchungaji, hata watu wetu wote wamekata tamaa, hata wengine wametoka wamesema hiyo achana nayo, hiyo peana imeisha. My dear friend, can you have a spirit of Shama? Shama ni mtu ambaye alisema I will stand to defend my field. Na nimekuja kukuchallenge. May you stand and defend your field. Najua Biblia nimesema hivi mpendwa, ya kwamba tuko katika enzi ya kusema miaka yangu ya 440 inafika mwisho. Na itafika mwisho, lazima uwe na character ya kusema Baba, mimi sitatoroka, mimi sitabadilika, mimi sitagairi, mimi sitainua mikono. I will not surrender. Hata kama ni miaka, I will not surrender mpaka nione ahadi ile Mungu alinena ikitimia. Don't be easily moved. Unajua nini? Wacha nikupe mstari mwingine moja hapa. The book of Ephesians chapter 4, Ephesians chapter number 6 and verse 13. A very simple scripture. The Bible says, after you have done everything to stand. Yani inasema uvae silaha zote za vita, na baada ya kuvaa silaha zote kuna hatua ya mwisho, lazima usimame. Unaweza kuwa na chepeo ya wokovu, unaweza kuwa na taji, unaweza kuwa na imani, lakini je, unaweza kusimama? Yaani miongoni, wakati Paulo anaorodhesha silaha za vita za kiroho, anamaliza na kusema baada ya kufanya hayo yote lazima usimame. Mama, ninajua umevaa silaha zote, ninajua uko na imani, ninajua wewe ni mtu una haki, ninajua unapenda Injili, ninajua umevaa yote, lakini kuna ya mwisho. Paulo anakuambia baada ya kufanya mambo hayo yote lazima usimame. Lazima usimame. Mama, sikiza, hii maisha inataka watu watasimama.
Hii huduma inataka watu watasimama. Kazi ya Mungu inataka watu watasimama. Hii si kazi rahisi. Unajua mimi napenda kujihubiria, napenda ile kazi nafanya, hata huduma mali nafanya. I can tell you the truth, huduma haitaki watu goigoi, haitaki watu malenge malenge, haitaki watu avocado avocado, wanafinywa kidogo, wamefinyika, wanatoroka. Hii maisha inataka watu ambao, kama mwana politician mmoja alisema, lazima ukae ngumu kama kangumu, yaani ukae ngumu. Wakati mwingine kwa maisha you must be strong, lazima usimame na useme kitu gani, hapa sitaondoka mpaka nimwone Mungu, hapa sitaachilia shamba yangu, sitaachilia. Na ukumbuke, sisemi ya mwili na damu, hapana, nasema imani, nasema simama na uambie Bwana, kama ni wewe ulinena, sitaondoka mpaka nione ukitenda. My dear friend, na nimekwambia vizuri sana, na nimesema mahali, I think nimesema in one of my clip, nikasema wale watu wanaonanga ushindi sio wale watu wanatoroka. Wale watu wanaonanga ushindi ni watu wanasimama. Mimi huisema hivi na Kikuyu na Kiswahili na Kizungu, winners never quit and quitters never win. A very simple statement. Wale watu wanatorokanga hawezi wakashinda, lakini wale wanasimamanga hao ndio wanaonanga ushindi, hata kwa ndoa, hata kwa biashara. Wale watu wakiokoza kuuza siku mbili, anasema nafunga biashara, utafunga biashara zote. Lakini kuna watu wanasema hii biashara, hata kama nimeuza 100, kesho bado nitauza. Hata kama sijauza leo, kesho nitaamka bado. Hao ndio wanafanya biashara miaka mingi. Najua si, I'm not very good in business, lakini kuna kitu naambia mwanabiashara. Mwanabiashara inataka watu wanaitwa kwa Kijaluo ng'ama nigi kinda, mtu ambaye anaweza kusukuma, mtu ambaye anaweza vumilia, mtu ambaye hakati tamaa. Mazuri ambayo unataka mama, ndugu yangu, haikuji tu rahisi hivyo, inataka watu ambao wanaweza vumilia. That's why in the forces, wale wanafanya jeshi na polisi watakuambia jambo moja, there is a training of drilling ya kukufanya uzoee kuchoka. Yaani hata kama masaa inaona imeenda kidogo, Mungu ananiambia imetosha kwa leo. Kuna training moja very important. Kama utakuwa mwanajeshi, kama utakuwa askari, hata kama utakuwa watchman ama ukuwe na security, lazima ufundishwe hizo. Kuna one training lazima uingie ya kufundishwa kuendure, kuvumilia. Umechoka lakini unaendelea. Yaani unachoka lakini bado unaendelea. Nilikuwa naona kwa clip ingine wanajeshi wakifundishwa, yaani unaingia kwa maji, unaingia kwa matope, bado unapanda juu na bado kuna ingine inakungoja. Yaani wanakutrain, unakuwa mtu ambaye umechoka na unaendelea. Hii maisha mama, nisikize, inataka watu ambao wanaendelea hata kama wamechoka, watu ambao wanaona kabisa nimeishiwa, lakini bado anaendelea. Hiyo ndo roho ya mwanajeshi. Hiyo ndo roho ya kupokea kilicho chako. Hiyo ndo roho ya kupokea miujiza yako. Lakini ukiwa rahisi rahisi, nimechoka, wacha nikae chini, una faint wa katikati ya barabara, hautawahi pokea kizuri. Maana mazuri yanapokelewa na wale ambao hawakati tamaa. Winners never quit and quitters never win. A very true statement. Mimi mahali nimefika, naweza kuambia kama ningekuwa kukata tamaa, ningeacha kitambo sana. Uliza wahubiri wale wamehubiri miaka mingi, wengine wamepitia shida zingine. Ukisikia ushuhuda, hiyo kanisa angefunga last year, hiyo kanisa angeacha miaka mingi, lakini alishikilia, akaendelea, akaendelea. Leo hii ako vile alivyo. Wengine hata walifungiwa, kanisa zilifungwa. Wengine hata ukagundua maisha yao, pengine hata nyumba zilikuwa zinafungwa, lakini kwa kuvumilia, leo hii wanakuwa wanaona Mungu kile anatenda. That's why sometimes nasemanga, before upige mchungaji, tafadhali hebu ngojea kidogo. Maana kuna watu wanasema, "Wachungaji sasa ni pesa zetu wanakula." Oh, sijui, wacha nikwambie, fuata historia. Wengine walianza vibaya, wengine hata waliuza vitu vyao ili kusimamisha huduma. Wengine hata watoto wao walifukuzwa shule kwa sababu ya huduma. Wengine hata waliteseka kwa sababu ya huduma. Leo unaona imesimama tu hapo, unasema kitu gani? My friend, kazi ya Mungu inataka mtu ambaye Atasimama apiganie shamba lake, apiganie ahadi za Mungu. Haikujangi rahisi. Allow me to say this nikimaliza, kwa sababu nasikia Roho ananiambia imetoka, imetosha. Let me tell you, my friend, wacha nikwambie ukweli wa mambo kutoka kwa hii andiko 2 Samuel chapter 23 and verses 11. Number 1, adui atapiga kile kinaweza kukusaidia. Hiyo maisha, hiyo miaka chache nimekaa, naweza kukwambia bila woga ya kwamba the devil targets that which can sustain you. Hii maisha unapoishi kwa hii, angalia hapa shamba. Yaani shamba ambayo inapigwa ni shamba ambayo iko na kitu ambayo inaweza saidia shamba. Shetani ana target kile ambacho kinaweza kukusaidia. Hiyo ndio sababu lazima upiganie. Shetani anajua hii ndio itakuinua. Shetani anajua hii ndio itafanya utoke. Shetani anajua hiyo biashara ndio itafungua milango yako, ataiattack. Kwa hivyo unapoishi maisha haya lazima ujue ukweli hii ya kwamba shetani atapiga mahali ambapo panaweza kukusaidia. Elewa hapa, haikukuwa ni mahali paraha. Hii shamba Wafilisti wamepiga, haikuwa kiwanja ya mpira. Hii kiwanja wanapigania haikuwa ni mahali ambapo pana vitu, ni mahali ambapo palikuwa na chakula. Hii midengu ilikuwa ni chakula ambayo ilikuwa inawasustain. Wakati huo palikuwa na tatizo ya kwamba hiyo shamba ndio ilikuwa inatoa kile ambacho kinawalisha, na hapo ndio shetani huyu adui anataka kupiga. Mama, funguka macho. Wakati mwingine ukiona biashara yako inapigwa, anapiga mahali anajua nikipiga hapa nitamgusa. Yaani anataka kile kinaweza kukusaidia. Na ndio nilikuwa naambia dada fulani, nafikiria tulikuwa naongea naye, akaniambia oh, sijui nini. Nikamwambia sikiza, wakati shetani anataka kukuangamiza, anakutoanga kwa wale watu za kukusaidia, hata kama ni kazi. Ile kazi shetani anajua hii ndio kazi za kusaidia, hapo ndio atakupiga. Hapa ndipo analeta vita. Anajua huyu akikaa hapa, hii biashara itainuka. Nilikuwa naambia saa ingine hata employers. I think niliambia one of my employers siku moja nikiwa bado niko mahali, kaambia employer, sikiza, hao wafanyakazi wengine wanakujanga unaandika, alafu unapata kuna mfanyakazi mwingine anampiga na analeta fitina. Na saa ingine matajiri wanakosa kuelewa. Yaani mtu analeta fitina, mtu ameandikwa analeta fitina afukuzwe. Huyo mtu anataka kufukuzwa huyo, kuna kitu ambayo ako nayo. Kama angebaki kwa hiyo kazi, hiyo kazi ingeinuka. Na shetani anaweza kuwa ameweka hapo monitoring spirit. Leo natoka wapi? Wacha nieleze tu hivyo, maana saa ingine injili ni vizuri kupeana yote. Kuna watu wako monitoring spirit, wanatafuta, wanaangalia, wanataka kuua wale ambao wanasaidia biashara yako. Ndio sababu niwaambia watu, usiwe wa haraka kuchukua hatua zingine. I don't know vile nitaweza kusema, maybe naongea na tajiri fulani. Nisikize, usiwe wa haraka kufuta watu kazi hadi kwa sababu umeletewa maneno accusation, huyu amesema, mtu amesukuma, amesema, unalaa, wacha nifukuze. Unaweza kuwa kwa biashara, unaweza kuwa umeandika mtu, unaweza kuwa umeandika manager ambaye iko na monitoring spirit, anaangalia wale watu wanainuka, anawagonga wamalize. Na unajua nini? Anagonga wale ambao wana potential ya kuinua biashara yako. Anagonga wale watu ambao wana potential ya kukupeleka hatua ingine. Hapa ni kusema nini? Jambo la kwanza, hii shamba tuna shamba alisimama piganie, ilikuwa ni shamba iko na chakula. My dear friend, why Waisraeli at that time ilikuwa itegemea ile shamba baraka, yani ilikuwa ni wakati hiyo shamba was very valuable, na hiyo ndio adui alipiga. Na kuambia nini my friend, shetani atapiga amani yako. Vitu kadhaa ambazo lazima ujue shetani anapigana nazo sana, na atajaribu kupigana nayo maishani mwako. Namba 1 ni amani. Shetani angependa uwe na amani. I tell you the truth. Mimi maisha haya nimekaa, kama kuna kitu ninalinda, kama kuna kitu ninadhamini, ni amani yangu, because I know the devil will try, will do everything to kukupiganisha na amani yako, akunyang'anye amani. Mama, kwa maisha hii Kama kuna kitu sikubali shetani akunyang'anye ni amani. Anapiga amani wakati una wasiwasi, wakati hauna amani, hapo ndo unajipata unafungua milango, unaingia kwa matatizo. Linda amani yako. What am I trying to say? Hata kama nasikia tu Roho ananiambia hapo imefika, ni sawa. Rafiki zangu, sikiza, shetani ana target amani kwa ndoa yako, kwa familia yako, mahala pako pa kazi. Shetani ana target hiyo amani, kama vile alitarget shamba ya Shama. Shama, hii shamba ndo napata chakula yangu, hapa ndipo ninalishia watu wangu, hapa ndo wanajeshi wanakula, hapa ndipo tunapata mkate wa kila siku. Shetani anapiga lile shamba. Leo nataka nikwambie mpendwa, simama utetee na upiganie ahadi za Mungu kwa maisha yako. If there is the greatest gift in this life ambayo napenda kuchunga ni amani ya moyo wako. Wacha na amani na watu wengine. If you can have your own peace. Unajua, in my counseling psychology nimefundishwa na nimejua ukweli huu. Watu wengi hawapei wengine amani kwa sababu hawana amani. There is a truth in that. Mtu ambaye hana amani hawezi pea wengine amani, hata kazini. Pata mtu ambaye anasumbuka, ana shida zake za nyumba, ataleta kwa kazi. Pata mtu wa mwalimu ambaye anasumbuka, hana amani, atasumbua wanafunzi. Maana amani is very important. Amani yako, if there is something you must defend, na adui ana target. Allow me to finish by telling you, the devil is targeting your peace. Very important. Wakati amekufuruga, wakati amefuruga amani, unaweza fanya chochote. Hapo naona wengine wana make decision za ajabu ajabu. Hapo ndipo naona watu wanafanya hatua zingine, wanajuta baadaye, maana una amani. Number two, the devil target your family. Adui ana target, anatafuta familia yako, anataka kukupiga. That's why unapata ndoa yako, wewe na mume wako na mke wako munazozana. Hiyo ni njia moja ya shetani, ana target kukuangamiza. My dear friend, wakati una amani na mume wako ama mke wako, umefungulia shetani milango. Wacha nisiende sana kwa hiyo, maana nitahubiri mahali siku ingine ya kwamba familia yako is one of the things shetani anatafuta. Anataka kukutenga na wazazi, anataka kukutenga na watoto, anataka kukutenga na mume wako ama mke wako, akuweke mbali. Na hiyo ndio sasa, ukifanya hivyo anaweza kukuonya, anaweza kukurarua vizuri. My dear friend, the devil target what can sustain you. Kwa hivyo lazima upiganie sana. Mungu, napigania ndoa yangu. Mungu, napigania familia yetu, yaani familia iwe pamoja. Maana wakati imefungua milango, nimeona hata ndugu wakimalizana. Mimi nimeishi maisha haya hizi miaka chache. Juzi tu tumeambiwa mahali Busia, ndugu anaua ndugu yake, anamgonga, anamaliza. Kwa nini? Shetani ana target your family. Number three, shetani ana target mwito wako. Hiyo mwito uko nayo, hiyo neema Mungu amekupea, hii neema yangu ya kuhubiri, shetani anaitarget. Mimi si mara moja mtu ananipiga vita, anasema acha tuone kama wewe ni pastor. Yaani ni mambo tofauti sana. Nani shuleni, mimi sina shida naye, hakuna. Lakini unasikia anasema tu, wacha nione kama yeye ni pastor. Yaani kuna mwito. Vita zingine tunapigwa leo si kwa sababu tu ya kupigwa, ni mwito wako shetani anapiga. You better open your eyes. You better uelewe. Wakati mwingine mpendwa, vita zingine sio vita tu. Mungu, shetani anapiga mwito wako. Anajua wewe ndio mhubiri, anajua wewe ni praise and worship leader, anajua wewe unaweza fikia nafsi, anajua wewe unaweza fika mataifa. Anakupiga auwe hiyo mwito ya kwamba siku moja unaenda kwa baa, unapata mtu ni mlevi na anahubiri. Unapata mtu ambaye ni mwimbaji mkubwa anaongoza wimbo za sifa ndani ya pub, ani mlevi. Why? Ni mwito inapigwa. Shetani anasema hii mwito wako haitafikia wengine. My dear friend, you need to know ya kwamba shetani ana target your calling. Hasa wahubiri kama mimi, na mimi vile unaniona vile nimekaa, najua vita zingine is not about me. Inaweza kuja kwa kazi, inaweza kuja kwa biashara, inaweza kuja kwa familia, but nakuanga na macho ya kujua Some battle is not about you. Some battle is about your calling. I wish usikie kenye nimesema. Vita zingine sio kuhusu wewe, ati kwa nini wananiingilia hivyo, mbona mimi tu ndo wananionea na mimi nafanya kazi yangu vizuri, mbona ni mimi tu? Wacha maswali ya mbona, wacha nikwambie, vita zingine ni kwa sababu ya mwito wako. Ona mtu kama Daudi, kama Moses. Moses alianza kupigwa akiwa mdogo. Ulifikiria huyo Farao alikuwa anaua watoto kwa nini? Alikuwa ni mwito. Kuna mwito ilionekana katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba majira haya kuna mtoto atazaliwa ambaye atakomboa Israeli, na vita ikaanza, wakatoa amri watoto wote wa kiume wauawe. Unafikiria hiyo amri ilitolewa kwa nini? Ilitolewa tu kwa sababu ilikuwa ina target mwito wa Musa. My dear friend, sometimes in life, sometimes in business, there's a target hicho. What am I trying to say? Hata kama sijamaliza, maybe nitapigana na nitaendelea kesho, kwa maana ni siku nimeweka wiki hii, ni wiki tunatembea na 40, 430 years are coming to an end, na itafika mwisho baba, kama utasimama your ground. Huyu mtu anaitwa Shama angetoroka na wengine, shamba ingeenda. Angetoroka wangekosa chakula, pangekuwa na njaa, maana kuna midengu ambayo inamea, kuna mahali ambapo wanapata chakula na adui amekuja amenyakua. Lakini akasema hapana, hii ambayo inanilisha, hii ambayo inanisustain, hautaninyang'anya. Akasimama, na Biblia inasema akapigana small, but the impact was very big. Yani unaweza ona hiyo shamba inaonekana ni kidogo, lakini hiyo vita na ushindi ya unaenda kupigania shamba yenyu kule Nyalgunga, ambacho kinaweza kukusaidia hata kwa familia, hata kwa watoto. Sometimes unaona shetani anatafuta yule mtoto ako na potential, yule mtoto anaweza kukutoa, yule mtoto ambaye anaweza kufanya kitu kizuri, huyo ndo shetani ana target. But I've come to declare, you stand your ground and fight for your field. Mungu akubariki. Tutaendelea kesho. Hii nimeweka koma, kesho nita pick from there ili tubarikiwe. Anayekuletea hili neno ni Pastor James Oko Mruka. I love you and I value you. Kumbuka mwito wangu, stand your ground and fight for your field. Analeta ushindi. Father, I thank you for your word. Bless your people, God. Give us the grace and the spirit of Shammah that we can stand and defend what God belongs to us concerning our ministry. God, we have purpose to stand and to defend it in Jesus' name. Father, we thank you, bless you. God do well. You can reach me through the number 0724 600 349 for prayers, for counseling, or even for any 0724 600 349. Shalom. God bless you. Stand your ground and defend the promise of God upon your life in Jesus' name.